Leo tumewaita kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tumependa kuwaarifu na tunapenda pia muwaarifu wa Tanzania kuhusiana na kukaribia kwa yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Tumebakisha takriban miezi miwili tu na mambo yanakaribia na msimu pia unakaribia. Nasi kama taasisi Al-Hikma Foundation, kama waandaaji wakuu wa mashindano hayo, tayari mchaka mchaka tumekusha uanza siku nyingi na maandalizi yanakwenda vizuri sana kwa utukufu, rahma na baraka za Mola wetu Mlezi. Pamoja na hayo, tungelipenda kutoa tamko rasmi, mashindano mwaka huu yatakuwa lini, wapi, yatashirikisha nchi ngapi, mgeni rasmi atakuwa nani. Hayo tunaomba tuwaambie tarehe 17 katika tukio la uzinduzi. Nanyi waandishi wa habari nyote ni mabalozi wa mashindano haya. Naomba rasmi sasa niwaalike tarehe 17 mwezi unaokuja saa 2 asubuhi tukutane pale Hyatt Regency Kilimanjaro Hoteli kwa ajili ya uzinduzi. Katika tukio la uzinduzi tutakwambieni kwamba mashindano haya ambayo yatakuwa ni 24 yatashirikisha nchi ngapi, zawadi kuu ni ipi, wageni mbalimbali wanatarajiwa kuja ni akina nani. Lakini kubwa, tumeanza rasmi leo kwa ajili ya kutoa tiza. Nafikiri nyinyi mnafahamu nyote kwamba tuna tiza ambayo huwa tunaileta katika mfumo wa fumbo. Mwaka jana tuliwaita, tukakutana, tukakupeni zile clip ambazo tunashukuru mlifanya kazi nzuri ya kuwafikishia Watanzania, watu walielewa. Tiza ya mwaka jana ilikuwa ikisema ana watu, ana watu, kama lilivyo fumbo. Pengine wako waliodhania Sheikh Kishki anajisifia, mtoto wa Temeke anajifagilia ana watu, lakini kuja kufumbua tukaja kusema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'ani. Na mwaka huu tiza yetu nasema 1 kwa 10. 1 kwa 10. Hii tunaiomba tuikabidhi rasmi kwenu leo, ambapo tunaomba kwa heshima na taadhima muanze kuirusha leo hadi tarehe 6 mwezi wa pili. Kisha tutakupeni ile ya pili yake. Maana tiza ya mwaka huu zipo mbili. Ya pili pia mtairusha kuanzia tarehe 6 mwezi wa pili hadi tarehe 16, ambapo tarehe 17 tutakutana pale Kilimanjaro Hoteli, tutafumbua nini maana ya 10 kwa 1. Kwa hili ni la kwanza. Lakini kipekee ni wafurahisha Watanzania, niwaambie ya kuwa safari hii miongoni mwa washiriki Kabito ndani ya nyumba. Nadhani Kabito ana washabiki wengi sana. Swaiba yake hapa anacheka, mnamuona. Kwa hiyo Kabito ndani ya nyumba. Nani Kabito? Mshiriki mdogo sana kutoka nchini Uganda, jijini Kampala. Ni mlemavu wa ngozi, ni albino, haoni vizuri, hasikii vizuri, kahifadhi msahafu wote. Mwaka alioshiriki hakupata nafasi, lakini kwa huruma wa Tanzania alipata zawadi nyingi sana, tofauti na angelikuwa mshindi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ni juu ya kuwadia safari yetu ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Na kwa lugha nyepesi tu kama mwenyekiti niseme mashindano mwaka huu jamani yapo.
Bila ya wasiwasi wowote, na yatakuwa ni mashindano ya 24. Sasa mengineyo mengi tunaomba kwa heshima na taadhima tuje tuwaambie tarehe 17. Najua waandishi wa habari pia mtaka kujua yapo yatafanyikia wapi, yapo nani mgeni rasmi, wageni wengine kina nani, zawadi kuu ni nini, kipi ni kipi. Hayo naomba niwaambie tu, sisi Wazaramo wa Temeke tuna msemo tunasema, la tatapapar, usiwe na papara, inna Allaha la yuhibbul mutapappirina, hakika ya Mungu hapendi wenye papara. Baada ya kusema hayo, nadhani hili tumeshalipokea. Naomba kwa ruhusa yenu nikuonyesheni tiza yetu ilivyo nyuma screen yangu.
Haya, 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 kadiri nimefika mie hapa. Haya, naanza na fungu la kwanza hili kwanza. Haya, naanza kwa 15 hapa. 20. 20 hapo.
22,
22. 30. 40 pale.
42.
45 hapa. 50 pale.
Oya, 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 vipi babu, mbona kijiwe kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10.
Ha?
Yaani moja kwa 10.
Subirini kwanza. Hiyo moja kwa 10 ndio nini?
Yaani maana yake mwana samaki mmoja thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10.
Aha.
Yaani moja kwa 10.
Ha. Nyie mbona subirini, subirini kwanza. Mbona mwanzogoa? He? Nyie mkuweza? Bora nyote kwa kuni. Halafu hata mimi mbona mie bora kuuza hapa, bora nikauze huko mtaani. Ehe. Hakuna hiyo kitu. We kuweza? Hebu huko.